What's your comment kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye Instagram sasa hivi kuhusiana na Khaligraph Jones? Amekuwa akizungumza vitu sana kuhusiana na muziki wa Bongo. By the way ni rapper, lakini pia same time unaimba. What's your comment?
Mimi what I believe ni kwenye umoja na mapenzi baina yetu, kwa sababu Wakenya wanasupport wa Tanzania, lakini Watanzania wanasupport wa Kenya. Wakija hapa Sauti Sol, wakija hapa wasanii wa Kenya wanapokelewa vizuri sana. Mtu kujipa nafasi kwamba I'm the best au nani aniwezi, mi naita challenge, kwamba inapokuwa challenge kwamba mtu anavyokuambia we uniwezi, wewe unatakiwa prove kama unamuweza. There are so many ways za kuonyesha mtu kwamba unamuweza. Kuna mwingine ajibu, kuna mwingine anajibu, lakini mi naamini kwamba Watanzania wana love na Khaligraph, na Khaligraph pia ana love na Tanzania. Na sana nafikiri alikuwa anaongea kwa rappers kwamba hapo Tanzania rappers hakuna kitu, hakuna nini. Nafikiri anataka kuamsha game, lakini pia kuchangamsha game kwamba inakuwaje. Ingawa mimi sitaki kusema kwamba nimependa au sijapenda, kwa sababu mimi sio judge wa kujua kwamba nimependa au sijapenda au amewaheshimu au kawadharau au kafanyaje. Mimi naiangalia sana katika engo ya love. Yani sio kwamba sisi wa Kenya, sisi wa Tanzania. Mimi naamini sana katika love kwa sababu naamini wa Kenya wanawapenda wa Tanzania, wa Tanzania wanawapenda wa Kenya, au sio bana? Kwa hiyo cha msingi hapo ni kuona kwa namna gani wanabadilisha hizi challenge ziwe katika mfumo wa amani, sio vita. Yani kwamba ya Khaligraph ni nani au Khaligraph ni Kitanzania ni nani? No, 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 hiyo haijakaa sawa. Anatoa mawe, tunajua anatoa mawe, acha Watanzania na wenyewe watoe mawe, alafu tuone jiwe lipi ni jiwe. That's it.
Okay, sawa.
Yeah.
Unaamini lakini pia Kali ni mkali, sio?
Na ni Masami Kali, nishaimba nyimbo naye nyingi. Ni mkali.
Sawa.
Lakini Tanzania kuna wakali.
Lakini wako wakali kuliko wakali, sio?
Ah, sasa kwenye kuliko hapo nimekwambia mimi sio judge.
Sawa. Mimi nikiwaga ofisini pale namwambia Ray, namuita mzee wa Global Way.
Yeah.
Yeah, of course anafanya makubwa sana na moja kati ya show yako kubwa ulifanya ni kule Albania.
Yeah.
Yeah, ulifanya show kubwa, hongera sana. Zikuja komenti nyingi sana, wengine wakasema Ray mwenyewe yeye amealikwa tu pale, si kwamba pengine ameandaa show watu wakaja kwa ajili yake. Wengine wakachukulia poa kile ambacho umekifanya. Nataka uniambie take yako ni ipi hasa kwa wale ambao wanaongea negative kwa kile ambacho ulikifanya pale Albania.
Oh. Oh, mimi kwanza nataka niongee kitu kimoja. Swala la kualikwa. Kualikwa ni nini? Kualikwa ni kuitwa. Msanii lazima uitwe kwenye shows. Kuna show unaziandaa, lakini kuna show unaitwa. Juzi Diamond alikuwa Rwanda. Kwani show ni yake? Sikaalikwa. Haya, sasa hivi wakina Dulla Makabila nimewaona wako Zanzibar sijui wapi. Ni show ni yao. Si wameitwa? Nimeona nani kina Davido alikuwa Detroit juzi. Kwani show ni yao? Si wameitwa? Wanapostigi mablogi, nyinyi mnaposti sana show za kina Tiwa Savage, za kina Burna Boy Sweden, wakina Rema wako Paris. Kwani zile show ni za kwao? Si wameitwa? Msanii unafanya mziki ili uitwe kwa show. Sasa unaponiona mimi nipo kwenye show Albania, unaanza kutafuta hii show ni ya huyu, show ni nani? Show ni ya huyu, huyu aliitwa. Sasa ulili kama unaona rahisi kuitwa, uitwe wewe. Ukihitajika utaitwa. Kama unaona show ni rahisi, itwa wewe. Kwa sababu sio kila sehemu utaitwa bro. Unapoona ile stage, unapoona ile sound, unapoona pale kila kitu. Of course nitaka kupost lakini nikaona bwana niache tu. The way tulikuwa tunasimamia stages zinawekwa na nini, more than 800K euros. Yani more than bilioni 1 na Yes, kuweka tu pale kwa sababu pale ni panaitwa Madam Teresa.
Sio mchezo.
Ni kama uwe posta Madam Teresa, ni kama uwe posta pale, afu ufunge shughuli zote au Kariakoo ufunge shughuli zote, afu mfanye show. More than 5 days watu hawafanyi shughuli, gari zimeblokiwa, mtu ana hold your same. Do you know how much is it?
Sio mchezo.
Alafu unamwona chui yuko pale, au sio bana? Rangi nyeusi peke yake ndio iko pale. Unasema mwaliko, show ni ya nani? Unamjua? Unaelewa alikuwa vipi? Unajua nimepata bei gani? So of course at the end of the day kuna vitu vingine you don't have kujibu.
Useme eti show ni ya kwake hivi anaweza akajaza watu. No, no, no. Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wasanii au mtu yote ambaye ni maarufu, kuna system tu hazijakaa sawa, ndio maana wasanii wengi wanakuwa hawapati hela ambazo wana deserve. Lakini mimi nakwambia ukweli tu, nakwambia ukweli kabisa. Ingekuwa wasanii wanapata hela ambazo wanastahili, mimi nafikiri wasanii wangekuwa watu ambao wanaogopeka sana. Sema sasa mimi siwezi kulaumu serikali au siwezi kulaumu system za nchi au siwezi kulaumu system za muziki wetu ulivyokaa, lakini nakwambia ukweli, ingekuwa wasanii wanapata hela ambazo wana deserve kupata, watu wangekuwa wafanyi masiara na wasanii, kwa sababu msanii akitoa ngoma moja ikiwafikia watu milioni tu, tuchukulie kila nyimbo mtu ameipata kwa buku tu, you talking about a lot of money bro, au sio?
Yes, no.
Kwa hiyo watu wanachukulia msanii ni mtu wa kawaida sana bro. Usichukulie msanii ni mtu wa kawaida. Msanii ni mtu ambaye anajulikana kila sehemu anapoenda. Sasa acha yule msanii anayejulikana labda Tanzania, kuna mwingine anavuka mipaka, anaenda sehemu zingine ambazo ye hatajui. Sasa mimi naimba na watu ambao hata wewe huwafahamu na hujui nguvu yao, ambao mimi nishafanya uchunguzi na wajua kuna nchi nyingi ambazo najua kabisa kwamba hapa kuna kitu changu hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi ambacho wewe umekaa zako nyumbani hujui focus yangu iko wapi. Mimi ndo naelewa wapi napata hela, wapi nafanya nini, wapi nafanya nini. So ni plans tu. Watu wasione kama hichi kitu ana deserve kufanya mtu fulani. No, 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 no. Usilete hizo dharau. Usilete dharau kabisa ukachukulia poa, unajua tu kabisa eti huyu Mtanzania Rayvanny, wasanii wana njaa hawa, hawezi kujaza watu. Wewe unaongea umekaa zako ndani tu. Yaani umekaa zako tu ndani, you don't know watu wana struggle vipi. Na hujui watu wana kiasi gani, au sio bana, watu wana value gani, au sio bana. Umekaa, of course watu wana dharau. Watu wana dharau. Unajua mtu anaweza kanapata hela zake akaona kwamba huyu nani bana. Yani the way hata ninavyoona watu wanavyo treat wasanii. Labda kwa sababu wanakutana nao sana sehemu za bata. Lakini they have to value wasanii wao. Wanatakiwa waheshimu wasanii wao. Tuache yale mambo ya kila kitu tuna criticize. Bora hata wenzetu wa Nigeria sijui wapi huko wanasemana, lakini wanasapotiana. Sisi tunasemana na hatusapotiani, which is very bad.
Na hakuna support.
Wewe ukitoka umeenda nje kwenye show, mtu anauliza, "Wewe, yeah, kafika wewe.
Wanasubiri uzingue.
Wewe unaenda?" Mimi leo siendi. Sawa, basi waambie nani watutumie clip. Ukifika kule watu 7, mmoja ndio yuko nyuma. Anataka achukue kijiji afu awatumie. Hatari huku. Sasa tutafika lini kiongozi? Kwa tukitoka sehemu tukifika ukikuta mtete, unaona watu ni wazungu tu, mikono iko juu, chui kasimama pale mbele. Umekosa clip ya nyuma ambayo watu hamna, unaanza kuongea mwaliko na show zote watu wanaalikwa. Ukiandaa show usifikie eti kuandaa show, sitaki kutukana, lakini kuandaa show so issue la kawaida tu. Vuta picha kwenye venue inaingiza watu 20,000. Vuta picha kuikodi ni bei gani? Vuta picha kulipa security, ma work permit, kulipa watu wote na nini na nini. Au sio bana? Alafu umefika pale O2, watu wanapiga simu, wanapiga simu. Wewe unaenda. Ushatoa zako dola 500,000, dola 700,000, dola 800,000, bilioni 1, unasubiri watu wakusapoti, wanapigiana simu. Wanasubiri video waone sisimizi ndani ya karai kwa sababu zile dude kubwa. Kwa hiyo vitu vingine ili tufike inatakiwa tusapotiane. Mtu kaenda kufanya show, watu wanasubiri vitu vibaya tu. Vitu vizuri watu hawajali. Umeelewa sijui? Vitu vizuri watu hawajali.
Hawajali.
Interview ilikuwa ni mambo ya keki na kila kitu, lakini natamani niongee vitu vingi. So I think tutakupata time next time tutaongea vitu vingi sana.
Okay, sawa.
Kwa sababu mmenishtukiza.
Sawa, Rayvanny, la mwisho hapa.
Yeah.
Nadhani it's your time kwa ajili ya kumwagia maua yake bwana shemeji yetu. Unajua by the way amefanya kitu kikubwa sana jana.
Yeah. Oh, wow. Yeah, kweli kabisa.
Maua yake unamwahidi nini na nini?
Kweli kweli kabisa. Kweli kabisa. Unajua ahadi sio nzuri sana kwenye vyombo vya habari, lakini
Asiwe Dulla Makabila.
yeah, lakini mimi ninachoweza kusema tu nampenda sana na ni mtu ambaye ananisupport, ni mvumilivu, au sio bana? Niko naye muda mrefu na bado yani ni favorite wangu yani, kwa sababu yani ni mzuri, unaelewa sijui. Kila siku anazidi kuwa mzuri, unanielewa sijui. Na kila siku anazidi kuwa smart akili yake na nini. So I'm so proud of her, Au sio bana? Yeah, na sasa hivi ana maokoto. Unaelewa, sijui mtoto mzuri na ana maokoto, natoka zangu nakuta surprise na tunzwa dola. So that's good man, au sio bana? Yeah, kanipatia mtoto. Au sio? Kwa mimi nampenda na namuombea aendelee kunipenda. Sababu vishawishi ni vingi, wanawake wanabadilika. Leo anakuwa yes, kesho anakuwa no. Wanawake si unawajua wanawake. Anakupenda analia, anakuacha analia. Sasa utajiuliza wewe inakuwaje?
Juzi kama tulishtuka hivi tuliona siku muhimu sana kwa brother kama ulivyosema, kwa sababu of course tunaona ambacho amefanya kwenye sanaa yako kwa siku hii ambayo ameongeza mwaka.
Yeah. Yeah, kubwa sana.
Nafikiri una lipi la kumwambia na right now wanaoangalia mashabiki zenu?
Mi brother yangu nampenda sana na ananisupport sana. So mi namwombea maisha marefu sana kwa sababu kichwa chake nakitegemea sana kwenye mziki wangu. Kwa hiyo mi namwombea maisha marefu sana kwa sababu ni genius wangu huyo bwana. Mdogo wangu tufanye hivi, vitu vinaenda.
Kweli.
Kwa hiyo mi namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu amzidishie baraka zaidi kwa sababu anapopata yeye pia na sisi tunapata zaidi.
Amen.
Inapokuja jambo la zawadi ni jambo kubwa sana. Ray amefanya makubwa sana kwenye muziki wako. Ilikuchukua muda kiasi gani kuandaa keki nzuri kama hii, lakini pia kutoa pesa mpaka kusema pengine brother anaweza akafurahi na hizi zawadi?
No, before hujaongea. Swala sio kumchukua muda au kufanya nini. Unajua kitendo cha kumfikiria tu mtu kwamba ana mchango kwenye kitu fulani, kitu kidogo tu, hata mtu akikuletea toothpick, that's love. Kapoteza muda wake kukufikiria wewe. Hata mtu akikwambia tu happy birthday, hiyo ni more than zawadi, au sio bana? Kwa hiyo kitendo cha yeye kufikiria tu brother yangu, acha keki, acha sijui hela, acha nini, lakini ile tu kuwepo na kuona kwamba yo bro, enjoy your day, hivyo hiyo peke yake tu ina maana kubwa sana. So of course najua hii ni interview, you can ask a lot of questions kwa sababu ni professional yako, lakini imekusaidia tu. Hii ina maana kubwa sana kwangu mimi, sio hata kwa Mac Voice yeye kwamba ilimchukua muda gani au alifanyaje, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Na I'm happy kwamba kataka dunia nzima ione. Unajua yeye ana account yake, angeweza kuja hapa yeye mwenyewe akaniletea. Of course tumeongea mimi na yeye, kuna maokoto alinitumia.
Yeah.
Kuacha hivyo pia of course alinitumia message na nini, lakini pia hii kuja na media na nini, sitaki kuona kama na brag au anatafuta attention, lakini ni kitu ambacho anataka kuonyesha dunia na watu wengi wafikie, kwa sababu sisi tunaamini nyinyi watu wa media mnawafikia watu wengi. So kuonyesha tu kwamba ame appreciate kuja kwa brother yake na of course Next Level ni nyumbani, anakuja kila siku, lakini ile tu kushare na nyinyi kwamba oh, this is my blood, my brother, na tuna share moment na nyinyi ni kitu kizuri kwamba inawafikia watu wengi. Message inayoenda ni kwamba kupendana ni muhimu.
Yeah.
Mnafanya kazi pamoja, sio lazima kusnitchiana.
Yeah.
Unaweza kuwa mtu unafanya kazi naye lakini anakusnitch, anataka kuongea na wewe. Miayusho yule, hivyo anajiona yeye tu, unajua, lakini kuja is more than love. So mimi na appreciate once again Mac Voice.
Okay, Mac Voice,
Thanks a lot.
Yeah.
by the way, leo ni birthday ya CEO wa Next Level Music. Labda kupitia special day ambayo pia leo anasherehekea birthday yake, unamwahidi nini bosi wako kwa kupitia Next Level Music?
Hiyo sawa. Hiyo sawa. Swali zuri. Swali zuri.
My brother, bana, cha kwanza nakwambia ukiahidi ahadi ni deni. Sio, elewa vizuri.
Kweli. Kweli.
So kikubwa mimi nachoahidi ni kumwombea azidi kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu anavyozidi kuipeperusha bendera ya Tanzania na sisi ndo tunapata mianya zaidi.
Kweli.
Unaelewa sijui. Kwa hiyo ningesema si brother yangu si hela si nini na nini.
Kweli.
Mimi namwombea tu anavyovitamani katika mziki wake viwe zaidi ya hivi ambavyo anavyo.
Okay.
Yeah.
Ukiona zile clip zile za show zake kajaza kijiji, wewe unahisi unasikiaje?
Oye, bad boy mtu mbaya.
Yeah.
Voice!
Bad boy mtu mbaya sana. So sitaki kuongelea sana, watu wanaweza kusema nampama bosi wangu, lakini ukija katika uhalisia wa mziki na ukweli wa mziki. Mimi bwana angalieni nyewe bwana, mimi sitaki.
Sio unampamba, ni kitu ambacho wabongo si wanaona clip zinaonekana.
Mimi sitaki. Kweli inaonekana na watu wanaona. Angalieni wenyewe na mtoe sifa nyinyi. Mimi nikitoa sifa naona bosi wake, brother yake, mimi sitaki.
Okay.
Yeah.
Nyinyi wenyewe pananisheni, afu mtaona mbivu na mbichi ipi, maji na mchanga.
Kuna kitu yako wapi?
Yo, thanks a lot, thanks a lot, mwana.
Kuna kitu nimegusia muhimu sana.
Tour ya Macvoice.
Yeah.
Hiyo ikoje? Pengine natamani na watu wengi walitamani kuona akitembea yeah.
Ah, iko hivi. Unajua Macvoice ka watu wengi hawajui. Unajua sisi ni vitu vingi tunavifanya sana low key. Kwa sababu wanakuambia numbers don't lie. Sisi tunaangalia sana nini tunapata kuliko nini watu wanasema. Hiyo mtu anaweza kukwambia wewe huna hela. Lakini wewe ukiwa na hela inaku affect chochote kwa sababu you have it. Kwa hiyo if unafanya vizuri, unapata unachokihitaji. Mtu akikwambia you are not doing it in a right way, hiyo tena sio tatizo lako wewe. Kwa Macvoice alitoa EP yake ya My Voice ambayo imefanya vizuri sana. Nyimbo zimefanya vizuri sana, numbers, mapato, maokoto imefanya vizuri sana.
Number, yeah, of course, yeah.
Na katoa pia hizi ukinicheat na kucheat, katoa wimbo wake wa mwisho pia. Lakini Macvoice ni msanii ambaye hajapata muda mwingi wa kufanya shows. Kwa sababu yuko very selective. Bosi, kuna wajamaa wana hivi, wana hivi, lakini mimi naona bado sio Unyamwezi. Nikamwambia no, vitu vinaenda na stages, vinaenda taratibu. Unapofanya shows unazidi kuzifanya nyingi, unapata experience na wewe pia. Lakini pia hata sisi hatukuanza hivyo unavyotaka wewe. Ukiona mimi maokoto yangu, show zangu zinaingia, ukiona na mtu anakupigia unatamani hata zikipishana zisipishane sana, lakini huwezi. Of course hata unaweza ukatoka juzi tu ukawa msanii mkubwa kama tunaona akina Asake, akina nani. Lakini nikamwambia kwamba it's better ukaanza kuzifanya na sio kila kitu nakataa. Huyu bwana kwa kukataa anaongoza, wanafuata watu wa matangazo, ni mtu ana complications which namuelewa, anataka kitu kizuri, lakini this time around tumeona ni vizuri akaja na tour ambayo akaenda kuwafikia mashabiki zake sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Sababu Macvoice hajafanya shows kabisa.
Zote.
Yeah, hajafanya shows kabisa. Kwa hiyo unaona this time around atakuwa anatoa videos zake, anatoa ngoma zake zingine ambazo ana videos tayari amezishoot ambazo zinatoka, lakini basi zitakuwa zinaambatana na tour. Au sio bana? Ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Then baada ya hapo nafikiri tutakuwa tunaenda kutambulisha msanii mwingine kutoka Next Level Music. Kwa sababu yeah, kwa sababu Macvoice tayari ashakuwa ni yani ashakomaa.
Yes, of course.
Unajua sisi hatukurupuki tu kwamba tunatoa unatoa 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 unatoa. Watu wengi wanakuja tuwasaidie. Ila tunataka mtu aijue market, ajue nini anafanya, ajue anaendaje, aface situations zote. Au sio bana? Kwa sababu muziki ni ukishaanza umeshaingia tayari kwenye mapambano. Watu wanakupeleka less, wewe mwenyewe utajipeleka less, timu itakupeleka less. Kwa vitu vinakuwa vingi, maneno, unabidi uvumilie maneno, unabidi uwe strong, au sio bana, ujue nini cha kusema, nini sio cha kusema. Unabidi uwe humble, umheshimu kila mtu. Umeelewa sijui. So kuwa mwanamuziki sio tu uko mbele ya kamera unaongea tu au unapanda stejini unaimba tu. Sisi tunakutana na vitu vingi, lakini we are strong enough to, au sio bana, to fight hizo obstacles na kila kitu. So at the end of the day muziki unaendelea na maisha mengine yanaendelea. So about Macvoice, anakuja na tour.
Yeah.
Wewe mwenyewe utasema sasa unataka aanze mkoa gani, aanze sehemu gani. Ingawa sisi tuko na plan tayari na hicho ni kitu ambacho kinakuja.
Anzia Tanga.
So anzie Tanga kwenu.
Yeah, of course.
Na usilete undugu.
Wa Next Level Music. What's
No, it's not about gender. Music is not about jinsia. Ni uhalisia. Kitokea tumepata msanii wa kike ambaye tunaona deserve kutoka on time, atatoka. Umeelewa sijui. Ikitokea tunataka tutoe msanii wa kiume, atatoka. Lakini muziki sio kwamba tushatoa kiume sasa tutoe wa kike. Huwezi. Inaenda tu kwa mipangilio yenyewe yani. Unaweza kushangaa katoka wasanii wa kike wanne. Mbona next time wanatoa wasanii wa kike tu? Kumbe inatokea yani like coincidence.
Sawa. Tumegusia tour na msanii mpya. Huu ni mwezi wa 8 au unakwenda kuisha, unaingia mwezi wa 9 na mwaka unakwenda mwisho hapo. Je, msanii mpya atakuja mwakani au ndani ya mwaka huu tutashuhudia tour na msanii pamoja?
Oh. Okay. Sisi ni watu ambao tunapendaga kufanya kitu ambacho kiko yani mtu hajakitarajia. So hatuwezi kukupa tarehe rasmi kwamba tarehe fulani na siku fulani. Utaona tu tunatoa msanii. So that's it.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.